Page yetu ya Instagram inaitwa EastAfricaTV, pale ilipostiwa posti ikieleza kwamba mwanamke kutokuwa na uzazi, kwa maana kutoweza kubeba ujauzito ndani ya ndoa, ndio sababu ya wanaume kuchepuka. Watu walitupia comment nyingi sana, tukasema hii ngoja tuje nayo hapa kwenye Dada tuzungumzie, kwa kuwa leo ni Alhamisi ya mahusiano, tuulizane hapa, ni kweli kwamba mwanamke anapokuwa na tatizo la kutokupata ujauzito au kutokubeba mimba kwa wakati ndani ya ndoa ndio sababu cha wanaume kwenda kuchepuka nje ili wapate watoto?
Maoni ya wale wababa uliyasikiliza ndugu yangu?
Sijasikiliza.
Mimi binafsi nimeyasikiliza na maoni mengi ndo kama hivyo. Oh, unakaa na mtu miaka mingi kwenye ndoa, hakuzaliwa watoto. Yeye mwenyewe mwanaume anadai kwamba unakuta mimi sina shida yoyote. Labda na yeye unakuta ana shida lakini hataki kwenda kufanya vipimo. Yaani inapelekea mtu unakutana na mtu mwingine nje, mnajikuta mmependana paka kuna shangaa tu ndani ya visiku kadhaa kakabeba mimba yako. Mtu uliokaa naye miaka mingi hajabeba mimba yako. Kwa hiyo ndio inapelekea sababu ya sisi kuanzisha familia nje. Ndio maoni yao. Ile clip kidogo imechelewa, lakini mkienda kwenye page yetu ya East Africa TV kama mwana alivyosema Instagram, mtapata kuyaona maoni. Sijui, ila mimi sina bado experience yoyote ya kuzungumzia, ila nadhani mwanne aanze. Kwa leo nakuomba aanze ili nijue cha kudadavua kutoka kwenye maneno yako.
Unajua, wasitafute kichaka. Hulka ya mtu tu akiamua kutoka nje ya ndoa, hiyo ni hulka yake. Mwanamke hata apatiwe vipi, wangapi wamezaa watoto huko na wanaume bado wanaendelea kuchepuka, hawana tatizo la uzazi. Mwanamke ndani ya ndoa amezaa watoto 4 mpaka 5, lakini mwanaume bado anaendelea kufagia nje huko, anazidi kufagia nje huko.
Kuzaa na wengine nje.
Huyu naye utasema pia tatizo mwanamke hana uzazi, ni hulka yao. Kwa hiyo wasitafute kichaka kwamba eti mwanamke akiwa hana uzazi, we Mungu Mwenyezi Mungu akifumba macho na kufumbua anaweza akata na wewe pia akakufanya usipate uzazi, akakumaliza kila kitu, ukaenda huko ukamaliza nani nyama zote na usipate loiva. Kwani Mungu naye fundi. Kwa hiyo unapoona mkeo ana changamoto ya uzazi, wewe kama mume unapaswa kushirikiana na mkeo kutafuta solution, njia gani ya kufanya ili muweze kujua tatizo liko wapi na solution ili muweze kupata msaada. Kama ni ana uwezo wa kubeba tena abebe, pengine wewe ndio una tatizo. Wapo wanaume wengine anaweza akachepuka nje kwa tahadhari akatumia kinga, lakini huku ndani kwake akaona mkewe bado ana tatizo. Kumbe tatizo nalo wewe mwanaume. Na kama tatizo liko kwa mwanamke, ndio umnyanyapae kwa kwenda kuzalisha nje, afu na kuanza kumnyanyapaa kwa mwanaume azai yule, kwani yeye kapenda? Hivi kuna binadamu ambao wasiopenda kuwa na familia?
Si ndo hapo.
Hakuna binadamu ambaye anapenda kuwa mgumba au kuwa tasa. Naye anapenda pia aitwe mama, anaona wenzake wanavyoitwa mama, kwa sababu unapokuwa na mtoto mwisho wa siku ndio hao watakuja kukusaidia. Hata kama sio hao kwa kuja matajiri, lakini ukiumwa watakunyanyua. Watakuoshea hata vyombo, watakuogesha, watakuvalisha. Kwa hiyo mwanamke anapokosa mtoto, wanaume nyinyi ndio sababu ya kuwa wao kuwafariji. Msiwaumize hawa wanawake ambao wamekosa nafasi ya kuzaa mapema. Unapomuumiza anavunungunika manunguniko yake yale, wewe huwezi kupata riziki zako za moja kwa moja, huwezi kupata riziki za halali kwa sababu una manunguniko mengi unasababisha kwa watu, kwa mke wako wa ndoa tena. Na mke ana radhi kama ulikuwa hujui.
Ndio.
Yaani mke wa ndoa ana radhi, tena radhi yake kali sana.
Tena weka msumari hapo.
Wewe mwanaume unayemdharau mkeo, unamfanyia vitu vya ajabu, hali ya kuwa katulia, hazini wala chepuki, amekuridhia wewe, afu unamfanyia mambo mengi meusi.
Oho.
Ananungunika yule, akisema mimi tena siko radhi naye wewe mwanaume. Yaani wewe radhi ya mke inakupata mapema tu. Unaweza ukafilisika wewe mpaka ukasema hiki nini. Mke ana radhi kama alivyokuwa mama vile.
Kuna watu wakiachana na wake zao ama wakitoka wakiona wamewatendea wa kuyatendea, wanakuja baadaye kuja kusema oh, mimi tokea nimeachana na yule mwanamke mambo yangu hayaendi, vitu vyangu vyote vimesimama, yule mwanamke mchawi. Amna ndugu yangu, yule mwanamke sio mchawi. Yule mwanamke amelia, chozi lake limefika panapostahiki. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Anajua, anaangalia haki iko wapi na anajua nini na anaona vya sirini. Kwa hiyo kama wewe utakimbilia kujaji wewe mwanamke ni mchawi, mimi nimeona hizo experience nyingi sana za watu kuwaacha wake zao kwa sababu tu hana uwezo wa kuzaa, anaamua anaenda kuzaa na mwanamke mwingine au anaanzisha familia na mwanamke mwingine, anaanza kumdharau yule mwanamke bila kusahau yule mwanamke ndiye aliyeishi naye na kusimama naye katika kipindi ambacho hakuna ambaye aliweza kusimama naye. Watu wanajisahau, binadamu tumeumbiwa kujisahau sana, na kama Mwanne alivyosema, hakuna mwanamke ambaye amekaa kabisa akasema mimi sitamani kuwa na mtoto. Hakuna mwanamke wa aina hiyo. Huyo mwanamke ukimwona, ukimsikia mwanamke anaongea hivyo, basi lipo lililomkuta mpaka inafikia hatua anazungumza maneno kama haya. Na mwanamke huyo mpe tu muda, akipona, kila mwanamke anatamani kuwa mama. Ndo sawa sawa na kauli ambayo inasemwa kila mwanamke, hamna mwanamke asiyetamani baraka ya ndoa. Ila tu kuna wengine, kuna circumstances na kuna situations zimewakuta zinazowapelekea waone ndoa chungu na sitamani kuingia kwenye ndoa. Lakini hakuna mwanamke asiyetaka kuwa na familia yake, kuwa na utulivu na familia yake. Kitu ambacho wanaume wanakosea, wanaume wanajisahau kwamba changamoto ya uzazi is both ways. Changamoto ya uzazi sio ya mwanamke tu, hata mwanaume pia anaweza kuwa na changamoto ya uzazi, anaweza kuwa na changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wanajisahau sana. Sasa achana na hawa wanaume ambao achana na yule mwanaume ambaye anaona amekaa na mwanamke wake muda mrefu, akaamua akaenda kuzaa na mwanamke mwingine na akaona yule mwanamke ameweza kushika mimba, afu akamwacha huyu mwanamke mwingine kwa sababu ana tatizo la uzazi. Kuna wanaume wengine ambao wapo tu kwenye ndoa, hana mtoto mwingine, hajawahi kupata mtoto, lakini ni kelele tu, kelele, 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 kumshtaki huyo mwanamke kila siku. Na wanawake sisi ndio huwa ni wa kwanza kuwakimbilia madaktari wetu wa wanawake, magynecologist. Tunaamini sana kwamba bora nikatizame nina tatizo gani, nina changamoto gani, kwa sababu sisi tofauti na kuwa na changamoto ya uzazi, unaweza ukajikuta una maumivu ambayo havieleweki eleweki. Kwa hiyo mtu unaamua uende kwa daktari wa wanawake. Mwanaume, umewahi kusikia kuna daktari wa uzazi wa wanaume ambaye anaendaga tu? Kuna mwanaume ambaye anaweza kukwambia naenda kuonana na daktari ili nijue kama nina changamoto. Huyo mwanaume wako wachache sana. Wanaume tu kwenda kliniki ni shida, bado hiyo elimu inahitajika, ni shida. Sasa wewe unafikiri mwanaume mpaka unafikia hatua ya kumuona mwanamke wako hana hadhi, unaamua unaenda kuzaa na mwanamke mwingine. Yaani wewe uliingia kwenye ndoa ukuwa unajitambua. Ukuwa unajitambua, kwa sababu kwenye ndoa kuna vingi. Yaani sio rahisi hivyo kama unavyofikiria. Kuna tweet moja niliiona, kuna watu walikuwa wanajadili wanasema ukiwa haupo kwenye ndoa ukahusiana ni rahisi sana kubeba mimba. Ingia kwenye ndoa. Sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani ni rahisi sana ukazini ukapata mimba. Lakini nenda kafanye mkiwa kwenye ndoa uone shughuli yake.
Na ile si ndio Mungu kukumbua kwamba kwa sababu unavyoenda kuzini kimya kimya, hawanioni hapa, mke wangu anioni, toto shu.
Umeona? Anakuembarrass. Linakushuka.
Na mtu akunyimi chakula, atakunyimi maneno, atakunyima chakula. Mnajma unakalia nini? Kiuno. Ai, mwenzako fulani kazaa nje ya ndoa, mtoto yule. Unapita tena njiani unaona yule, unamuona, ukiangalia mama copyright kakumbua Mungu. Kwa hiyo ili wacha kukumbuka, tulia na mkeo.
Tulia na mkeo, tulia na mkeo, na mambo yamekaa both ways pia ufikirie kuna mambo ya kiroho, kuna vitu vingi na ndoa zina vita. Mkiingia kwenye ndoa sio kila mtu anayewachekea na kila mtu aliyewafurahia yenyewe kuingia kwenye ndoa amewafurahia na anawatakia heri. Kuna vipingamizi vingi sana mtapitia. Kwa hiyo usikimbilie tu kwenda kumjudge mke wako ama kumsema ama kumfokea ama kumpiga kisa unaona hana uwezo wa kukuzalia watoto. Mambo hayo ni baraka kwa Mungu. Pigeni goti kwa Mungu, toeni sadaka, mkumbukeni Mungu awasaidie, lakini usitoke nje ya ndoa yako kwa sababu mke wako hawezi kuzaa. Wewe una matatizo na hiyo ni huruka yako tokea zamani, hicho sio kisingizio, sio sababu.